Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tumekutanikana katika kipindi hiki cha Risala ndani ya IQRAFM 95.0. Ni kipindi ambayo inanufaisha wengi na wengi, alhamdulillah, wanaifuatilia na wanapata faida sehemu mbalimbali. Na wiki iliyopita tulizungumza kwa urefu sana kitabu cha Qur'an, namna ilivyoandikwa, namna vile ilivyokusanywa mpaka ikafika kuwa Qur'ani kamili. Sasa leo tutarudi upande wa pili, maanake vitabu tuko navyo viwili hapa ambavyo tunavitumia. Tunaitumia Qur'an na tunatumia kitabu ya rafiki zetu wanayotumia wanaita Biblia. Kwa hiyo ndio leo tutaiangazia Biblia hii ni nini, imeandikwa lini, imekusanywa lini na ni namna gani vile ilivyokusanywa. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo tutakuwa tunaangazia kwa leo. Biblia, nikianza kwa ufafanuzi, ni neno la Kigreek ambayo inatokana na maana ya biblos na inamaanisha mkusanyiko wa vitabu. Kwa Kiswahili maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ina maana kwamba kwa mfano hapa nina vitabu kadhaa. Nina vitabu kadhaa hapa ambayo ni tofauti tofauti kama tunavyoona hapa. Sasa kitabu hiki nafikiri ni cha kawaida tu, daftari hicho. Na kuna kitabu kingine hapa kinaitwa Is Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam The Spirit of Truth, na kuna cha pili na kuna cha tatu. Hivi ni vitabu vitatu tofauti. Sisi tutasema ni vitabu vingapi? Vitatu. Kama leo atakuja akipita Mgiriki anataka kuuliza vitabu hivi vya nani? Atasema hivi, hii Biblia hii ya nani? Unaona? Kwa hiyo ni maneno ama ni lugha kwa Kigiriki ambayo imetoka katika vinywa vya Wagiriki wenyewe, wameita mkusanyiko wa vitabu. Japo kwamba hizi si vitabu ambayo utasema oh, imetoka ni revelation kutoka kwa mtume wowote ama nini, vitabu vya kawaida tu. Lakini akipita Mgiriki atauliza Biblia hii ya nani? Watu wengi wanaposikia neno Biblia wanafikiri labda imetoka, ni neno imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, ni neno ambayo Wagiriki wamekaa na wakaitoa. Tofauti kabisa na Qur'ani. Qur'ani, neno hilo Qur'ani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameita Qur'ani, ameitamka. Na Qur'ani hiyo hiyo ambaye Mwenyezi Mungu ameitamka, ameiteremsha kwa kinywa cha Jibril alayhi salam, ambaye naye vile vile ameitamka Qur'ani hiyo. Na tena maneno hayo haya akaiteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye vile vile akaitamka kama ni Qur'ani. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameitamka hii, malaika yake mtukufu ametamka, mtume wake ametamka, na waumini vile vile wametamka kama kinaitwa Qur'an. Tukiangalia kitabu hiki kingine, hakuna mahali Mungu ametamka, hakuna mahali mtume wote ameitamka, na hakuna mahali hata wale waandishi wa mwanzo wameitamka, isipokuwa imekuja kutamkwa baadaye miaka nyingi ilipopita. Bimaana kwamba hata ukitafuta neno Biblia ndani ya kitabu hiki hauwezi ukapata, lakini unapata tu iko juu kwenye cover. Kama hapa na Biblia tatu tayari. Hii iko na cover nyeusi, ni Bible Society of Kenya ndio imeandikwa, imechapishwa. Tayari tunaona neno Biblia hapa. Tayari tunaona neno Biblia ipo. Haya, kuna hii nyekundu hii hapa haina, ukiangalia huko hamna, ukiangalia huku hamna. Hii ukitoa ikavu utafute ndani hauwezi jua ni kitabu gani. Wengine wakafanya uchanganuzi wao ambao wanaitwa watu wa Yehova, wanajiita Yehova.
Wao si wanasema si Wakristo, wanajiita Wamasihia. Waligundua neno Biblia hakuna hapa. Kwa hiyo wakatoa Biblia yao, neno Biblia wakatoa, wakaita maandiko matakatifu, neno la Yahwe. Hii neno Biblia hakuna, kwa sababu washagundua kama kumbe ndani hapa hakuna, na hii ni lugha ya watu ambao wamekaa chini wakakusanya na wakaita vitabu hivyo kwa majina ambayo wenyewe walitaka. Kwa hiyo neno hiyo ukiangalia pale hamna, lakini ndani ya Qur'ani ipo. Sasa hii vitabu ndio nataka tuizungumze leo. Hii kitabu inaitwa Biblia ama maandiko matakatifu ya Yahwe, ama hii ambaye haina jina, iko na vitabu 73, ni ya wale wa Katoliki. Imeandikwa lini ama imekusanywa lini mpaka ikakuwa namna ilivyokuwa? Zamani vitabu vikija vilikuwa vinaandikwa juu ya vitu mbalimbali, zinaitwa, yani kuna material walikuwa wanatumia inaitwa papyrus, walikuwa wanaandika vitu kama hivyo, wanaandika vitu vinaitwa scrolls, ndio vitabu vya zamani. Ukiangalia Torati ilikuwa imeandikwa kwa vitu kama hivyo, vitabu vya manabii vilikuwa vimeandikwa kwa vitu kama hivyo, na vitabu vingi sana vilikuwa vimeandikwa kwa kitu inaitwa scrolls. Ilikuwa ni vitabu ambavyo, ama tuseme sio vitabu, ni scrolls ambazo ziko mbalimbali. Na ndio unaona wakati Nabii Isa alayhi salam ama Yesu wanavyomtambua, ukisoma katika Luka 4:17 anasema kwamba inasema kwamba, hebu mwalimu nisomee, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu nisomee ngapi? Luka 4:17. Hii inatuonesha thibitisho kwamba haikuwa katika kitabu kimoja, lakini ilikuwa iko katika scrolls mbalimbali. Ndio unaona wakati Yesu alipokuwa anafundisha watu, alikuwa anapenda anaquote kitabu kimoja pale, ile kitabu inasema hivi, kitabu fulani inasema hivi, kitabu fulani inasema hivi. Maana ilikuwa ni scrolls ambazo ziko mbalimbali. Nisomee Luka 4:17.
Akapewa chuo cha nabii Isaia, akakifungua chuo,
Unaona, akapewa chuo cha nabii Isaia, bimaana alipewa a separate book, a separate scroll iko peke yake ambayo inaitwa chuo cha nabii Isaia. Twende.
akafungua mahali palipoandikwa,
Akafungua mahali palipoandikwa,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena.
Ndiyo, subiri. Kwa hiyo unaona kwamba yeye amepewa chuo cha nabii Isaia, bimaana ilikuwa ni scroll ambaye iko separate. Na ukisoma kwingi anaambia hamkusoma katika Torati ilikuwa kando, hamkusoma katika nini ilikuwa kando. Kwingine anambia je, hamkusoma katika kitabu cha nabii Ido ilikuwa kando. Kwa hiyo ni vitabu vilikuwa viko kando kando. Mpaka akija Nabii Isa alayhi salam ilikuwa hizi vitabu viko kando, bimaana Torati ilikuwa kando, Zaburi iko kando, hizo vitabu vya manabii viko kando, hizi manini zote ziko kando kando, mpaka akija Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa karibu yeye kuja, ndio ikakuja kutokea watu kupata ile ujuzi ya kushikanisha vitabu. Kitabu cha kwanza ikawa imeandika imetengezwa katika ngozi, wakawa yani ni kitabu bado separate, lakini imetengezwa katika ngozi kando, inaitwa codex. Bimaana kwamba ile mfumo wa zamani ya kutumia scrolls ilikuwa inaanza kutoweka miaka michache tu karibu kuja Nabii Isa. Kwa hiyo wakati huo tayari walikuwa wameanza kutumia vitabu ambavyo vimetengezwa kwa ngozi vizuri, kama vile exercise book. Utakavyotengeza exercise book, ukachukua page kama ni za ngozi ama papyrus reeds, ukaikunja hivi ukaziweka pamoja, kisha ukashona katikati, vile exercise book huwa imefanywa. Kwa hiyo ndio zilikuwa zimeanza kutokea wakati Nabii Isa akija, zilikuwa zinaitwa codex. Kwa hiyo lakini bado vitabu vyenyewe vikitengezwa kando kando kabisa. Nabii Isa akaja duniani, akafanya mishoni yake, akatoka, vitabu vikiwa bado kando kando. Mwaka wa 325 kukatokea kitu kinaitwa the Nicene Council.
Ambaye katika Nicaea Council ndio sasa shape ya Ukristo ilianza. Watu walikaa chini, wakakaa, wakapanga namna vile Ukristo utakavyoenda.